Na kukaribisha uje wasalimu. Kana hizi tio nzio cia uthocha mweni. Yeah? Haya.
Asante sana, tafadhali ketini. Baba wetu wa parokia hii, Father Nzuki, Mzee Raphael, Professor Raphael Munavu, ambaye Salome ni mke wake, familia yako, naona vijana wako hapa, watu wa hapa Tala, ndugu wa Kristo, wananchi wa Machakos, hamjambo. Baito muyaseo. Muyaseo inge muyaini museo mama binda onde. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa ili tufikishe pole zetu kwa mzee Raphael Munavu na familia yake kwa kumpoteza mama. Mama Salome Ndinda, mke wa Profesa Munavu, ni mmoja wenu katika sehemu hii na vile vile ni mmoja wetu kama Mkenya. Na tumekuja hapa kwa kutambua huo umoja, kwa kutambua urafiki na kazi Mama Salome alifanya kabla hajaondoka. Tunasema Professor pole from many friends who could not make it to come here. Very big constituency out there. We've all brought our condolences na pole zetu zote kwa wewe na familia yako na wananchi wa sehemu hii na kwa Wakristo wa ulisema Charles Wanga? Charles Wanga hapa chini. Poleni sana. Pole kidogo tumekuwa na haraka kwa sababu tuko na kazi nyingine, lakini nilikuwa nimesema kwa vyovyote lazima nikuje hapa. Mama Salome is a very special person to us and especially to me, and the family of Professor Munavu are very special to me. Kwa sababu wakati nilienda chuo kikuu pale Nairobi, Mama Salome alikuwa librarian wetu, na nimefanya huko degree ya kwanza, ya pili na ya tatu, and they've always been there by us. Professor Munavu alinisomesha Chiromo. He was my teacher. And I attended his class. Kwa hivyo mkiona familia ambaye mmoja wao ni librarian na mwingine ni mwalimu wako, kama kuna Kiingereza ninajua, ama kama kuna masomo mnaona kama ni nzuri, mnajua ni nani sababu yake. Kama iko kombo, mnajua ni nani wa kulaumu. But I want to say both Salome and Professor Munavu did a good job, and that is why we stand tall today. Na nataka niseme asante sana kwa familia ya Profesa Mama Salome wakati anasafiri, tunamuenzi. Yeye amekuwa kielelezo nzuri kama mama, amelea familia na amekuwa na watoto wengi ambao walifaidika kutoka familia hii, sisi wengine tukiwa kati yao, na ndio tumekuja hapa kumsindikiza mama. Asanteni sana watu wa sehemu hii kwa sababu ya ushirika na urafiki wenu. Mimi nimetembea sehemu hii mara nyingi Kwa shughuli ya aina mbalimbali ya kazi. Tumekuja hapa mambo ya mabarabara, tumekuja hapa mambo ya stima, mambo yale mengine. Na niwaambie asanteni sana kwa kuwa marafiki na washirika wetu, kwa sababu kazi ya kujenga taifa haiwezi kujengwa na viongozi peke yao. Lazima tuwe na ushirika wa wananchi na wale stakeholders wengine wote. Nataka niseme kwenu asanteni sana kwa kutuombea na kwa kutushikilia. Thank you very much. Mwisho, mimi nataka niseme kwamba Profesa Munavu kwa sasa ananisaidia na anasaidia ile kundi ya mahasla wote wa Kenya kutengeneza program ya kubadilisha Kenya. Professor here is among the professionals in Kenya that are putting together the blueprint that is going to change our nation. Kiambaa hapa Bwana Muthama anaunda gari ambayo itabeba mahasla wote wa Kenya tuunde serikali mwaka ujao. Kwa hivyo tuko na uhusiano na watu wa Kangundo na watu wa Machakos na watu wa Ukambani. Mkiona wale wenzetu wameanza kuingiza maji kwa tumbo, nilisikia wao jana wakisema wasipoungana huyu hasla atawanyorosha mapema asubuhi. So wanajaribu kuungana, na mimi nataka niwaambie hiyo safari ya kuungana ni mzuri, na wakati wanapoungana sisi tunaunda chama ambayo itabeba wananchi wote wa Kenya. Mimi nawatakia pia kama wataendelea kuwa na chama ya kabila hii na chama ya kona ile na chama ya kona ile, mambo yao bado itakwama. So I am giving them free advice, kwa sababu wanasema wanaungana na wako na chama karibu 100. Kwanza waanzishe chama zao, waunganishe kama hii yetu tunaunganisha, ndio tupate kushindana. Tunataka tuwashinde wakiwa pamoja, hatutaki tuwashinde wakiwa hapa na pale. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie vile vile, nilisikia wakisema jana ati wanataka kuungana ndio washinde Ruto. Mimi nataka niwaambie watafute sera ya mipango ya maendeleo wauze kwa wananchi. Kuungana kushinda mtu haiwezi kusaidia mtu yeyote. Waungane, watafute kwanza sera. They must first have an agenda for Kenya. You cannot just meet or unite merely because you want to defeat somebody. Na msipomshinda, what will happen? Na hamuna agenda. Mimi nataka niwaambie, as a hustler movement, we have an agenda for the transformation of our nation, and that is why we are changing our economic model so that it is no longer trickle down where a few people, leaders and a few people benefit, but an agenda that makes sure every ordinary citizen in Kenya either has a job or an enterprise or a business, so that we can expand the number of taxpayers in Kenya, we can raise sufficient money, we can have more savings, we can develop our country using our own resources, and we do not have to borrow from the Chinese to run our nation. Hiyo ndio mpango yetu. Sisi tumewaambia, sisi tuko na mpango ya kubadilisha uchumi isiwe tena ya viongozi na watu wachache. Uchumi ya Kenya tunataka tuibadilishe, ianze kwa mwananchi mdogo, Hapa Tala. Ianze kwa mama mboga na mtu wa bodaboda, wawe na pesa mfukoni. Vijana ambao wanahangaika hapa wawe na kazi. Ndio tunataka kuanzia uchumi pale chini. Wao waungane, watuambie ajenda yao ni gani. Kushinda mtu haiwezi kuwa ajenda. Hauwezi kusema ati ajenda yetu ni tuungane ile tushinde mtu fulani. Tafuteni ajenda ya kubadilisha maisha ya Wakenya ndio mkuje tushindane. Ama mnasema aje watu wa Tala? Si namna hiyo? Wakenya hawa wanataka kujua watoto wao ambao hawana kazi watapata kazi namna gani, lini na mpango gani. Wakenya hawa wanataka kujua hii mfuko ambayo haina pesa, biashara watapata wapi, watafanya vipi pesa ikue kwa mfuko yao. That is what Kenyans want. Hawataki kujua kiongozi gani ameungana na gani kutafuta mamlaka ama kutafuta yao. The citizens of Kenya want to know what is in it for them. Tunaelewana? Watu wa Ukambani tutaungana. Tutaunganisha Kenya yote, jamii zote za Kenya, ndio tuweze kutembea safari moja ya kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Mimi nawashukuru sana. Kuna kazi tumefanya hapa ya mambo ya mabarabara. Tuko na shida kidogo, najua barabara ya Donyo Sabuk pale bado iko na matatizo, contractor ametusumbua kidogo, na tutamnyorosha ndio aweze either afanye kazi hiyo ama tutafute contractor mwingine. Lakini barabara hiyo itafika hapa Tala, itatoka Tala iende tayari imefika Kangundo, kutoka pale pia iende Komarock, ikutane pale Kaloleni na ikuje pia tena mpaka Kangundo. Mumetuuliza barabara ya kuunganisha Mwala na Kangundo, hiyo ndio barabara imebaki, na tayari tumeweka kandarasi barabara kutoka Mwala mpaka Kibandini, sehemu nusu pale, hiyo iko katika procurement, alafu itakuja ikuje mpaka hapa Kangundo. Mambo ya stima tunaendesha, mambo ya technical training tunaendesha, na mimi nataka niwaambie hawa wangwana ambao tunashindana na wao pia wakuje watuambie yao wamepanga ni gani, ama namna gani? Si kila mmoja wetu amekuwa kwa hii serikali mara siku moja ama ingine. Sasa mimi nitakuja hapa niwaambie wakati nimekuwa deputy president ni barabara gani tumejenga na ni wapi tumeunganisha stima na ni technical training college gani tumejenga. Wale wengine wote wakuje pia watuambie yao. Wasituambie mambo ya kitendawili, hapana. Wakuje watuambie ni kitu gani wamefanya, ndio Wakenya waweke katika mizani. Maana namna gani watu wa Ukambani tumekubaliana. Nashukuru sana, nimeona walimu wangu wengi. Nimeona Profesa Kiamba, wakati nilikuwa waziri wa elimu ya juu alikuwa PS wangu. Asante sana Profesa for being with me. Naona kiongozi wetu ambaye alisimamia Central Bank of Kenya, Daktari Mulei yuko hapa. Naona Profesa Micheka yuko hapa. Naona viongozi wengine wengi wako hapa. Nataka niwaambie asanteni sana kwa ushirika wenu, kwa umoja wenu, na nitarudi hapa tena kwa mapenzi ya Mungu tuweze kufanya kazi zingine zilizosalia. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Nimeambiwa na Profesa Munavu ya kwamba kuna muungwana hapa anaitwa Kisesi ambaye ni chairman wa kanisa ya Charles Wanga Luanga hapa kwenu, na nimeambiwa mko na shughuli ya kusukuma kujenga hiyo kanisa. Na mimi, unajua mimi tayari nimeshalaumiwa kwa kujenga makanisa na nishakubali I am guilty as charged. So nitatafuta 500,000 nimtumie huyo bwana Kisesi kwa heshima ya Mama Salome ambaye ni mmoja wenu na mshirika wa kanisa hii yenu, kwa Kwa sababu mbali na haya yote tunayatafuta, kuna ufalme wa mbinguni jameni, msisahau. Tunaelewana? Kuna ufalme wa mbinguni. Na nilisikia jana viongozi wengine hapo wakijaribu kuambia kanisa ati wasizungumze mambo ya reggae. Mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, Kenya hii si ya wanasiasa peke yao. Kenya si ya viongozi peke yao. Kenya ni ya Wakenya wote. Na tusijaribu kushurutisha mahakama wakiamua vile wameamua, ama tushurutishe kanisa wakichukua msimamo. The church is the voice of God. We must respect the church. The church have taken a position to advise us in the political leadership. We should respect the opinion and the advice of our spiritual leaders. Because if we don't, we are setting ourselves up for failure. The courts have spoken, the church has spoken, the political leaders, we should and we must listen. We may not agree with what the courts have said. In the past, the courts have said or ruled against us. We have criticized, we have complained, but we have complied. You can have an opinion, but ultimately, for us to be a democracy and a progressive country, we must be a country that respects the Constitution, the rule of law, and all the institutions set up by the Constitution, including the judiciary. Kwa hivyo asanteni sana. Siku hiyo ingine sitakuja kusema mengi. Nawatakia baraka ya Mungu. Asante sana.
Jameni, tumuongeze makofi.